Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'd. Akhraja al-Imam Muslim fi sahihihi min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Amepokea al-Imam Muslim katika sahihi yake hadithi inayosimuliwa na Anas ibn Malik, radhi za Allah zimfikie, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam aada rajulan min almuslimin, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alimtembelea mtu mmoja katika Waislamu ambaye aliumwa maradhi yakamdhoofisha, fasara mithla alfarkhi, akawa mdogo mfano wa kinda la ndege au kifaranga cha kuku. Mtume alayhi salatu wassalam akashangazwa na hali yake, akamuuliza, kuna chochote uliwahi kuomba? Akasema yule bwana, naam, niliwahi kumwomba Allah azza wa jalla, nikasema Allahumma ma kunta muaqibi bihi fil akhirah fa'ajilhu li fid dunya, kwamba ya Allah, kama kuna adhabu yoyote ulikuwa unataka kuniadhibu akhira, naomba uniadhibu hapa duniani. Mtume alayhi salatu wassalam akastaajab, akasema subhanallah, innaka la tutiquhu wala tastati'uhu, hakika ulichokiomba hukiwezi na wala hukimudu. Afala qulta Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa nini usingesema na kuomba dua hii nzuri kwamba ya Allah, nipe mazuri ya duniani, nipe mazuri ya akhira, nikinge na adhabu ya moto. Dua hii ama hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inatufundisha kwamba pale tunapotaka kuomba basi tuombe vitu vizuri na mambo mazuri. Na aliwahi kukataza alayhi salatu wassalam katika hadithi nyingine mtu kujiombea dua mbaya, akasema la tad'u ala anfusikum, msiziombee mabaya nafsi zenu, wala tad'u ala amwalikum, msiziombee mabaya mali zenu, wala tad'u ala auladikum, wala msiwaombee mabaya watoto wenu. Huenda dua zenu hizo zikafikiana na ule muda ambao Allah azza wa jalla anaitikia dua za waja, akawajibu dua zenu na hatimaye mkaingia katika kuzilaumu nafsi zenu. Lakini pia kwa dua nzuri au miongoni mwa dua nzuri ambazo mtu anaweza akaomba ni pamoja na dua hii: ewe Allah, niruzuku mazuri ya duniani, nijalie mazuri ya akhira, nikinge na adhabu ya moto. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwingi wa kumwomba Allah azza wa jalla, na ametufundisha wafuasi wake pia tumuombe Allah azza wa jalla. Lakini kwenye kuomba kwako zingatia sana, omba kitu kizuri, sawaan iwe unajiombea nafsi yako au unamuombea mwingine asiyekuwa wewe. Nasi tunahitimisha kwa dua hii: Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa jazakumullahu khairan.